Mwanadamu, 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 lau nadhart, kama utatumia busara na hekima ukayatizama yale ambayo wazazi wako waliyokufanyia, baba yako aliyokufanyia, katika kukesha usiku anafikiria. Mara nyingi mzazi anapoingia chumbani halali, mzazi anapoingia chumbani huwa halali, hasa baba huwa halali, huwa halali kabisa. Kuna wengi miongoni mwa wazazi usiku analala masaa mawili ima masaa matatu. Sio kuwa anakosa usingizi, hapana, hapana, usingizi upo, lakini anafikiria kizazi chake.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi akrama alwalidain fa aqarra bihaqihima ba'da ibadatihi hab وجعل حقوقهما في أعلى مقام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي جعل طاعة الوالدين سببا في حبه ورضاه، وجعل حقوقهما سببا في بغضه وسخطه. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله، وارض اللهم على صحبه ومن والاه إلى يوم الدين. أما بعد، waja Mwenyezi Mungu, ni kuwa leo tutatuama kwenye hii aya moja ambayo ni aya katika Surat al-Isra aya ya 23, aya ambayo inaizungumzia haki za wazazi kwa watoto. Wazazi kwa watoto, wazazi ambao ni viumbe wa maajabu sana. Wazazi ni viumbe vya maajabu sana. Katika huu ulimwengu hakuna mfano wao. Ni viumbe wa maajabu sana. Mzazi anapokuomba franka 500, basi jua mzazi wangu ana hamu ya franka 20,000. Mzazi anapokueleza kwamba nataka paracetamol ya 150, basi jua mzazi diabetes imepanda, pressure imepanda, nini vyote vimepanda. Mzazi anapolia, basi jua kuwa mtima wake umeungua vya kutosha. Mzazi anaposikitika, basi jua kwamba amekwezeka visivyokuwa na mfano. Na anapokuwa anageuza uso wake, basi jua kuwa ametwezwa visivyokuwa na mfano. Hawa ni viumbe wa maajabu, ni viumbe ambao hawawezi kumsikilia husuda mwanaye. Watu wote wanaweza kukusikilia husuda. Ndio inanikumbusha tulipokuwa shuleni, tulikuwa na mwalimu wetu ambaye asili yake alikuwa ni Muhindi. Alikuwa anaitwa Wahiduddin Khan. Alikuwa anatupa visomo vya tarikh al-Islami. Akawa anatueleza watu wawili ambao hawawezi kukusikilia wivu wewe ama kuhusudu wewe, watu wawili. Lakini kwa miaka ile bado afya zinadundika, wala mtu hawezi kujali, akafikiria kwamba maneno ya Profesa Wahiduddin Khan kwamba ni ya kweli. Lakini baada ya kuwa tumekuwa kweli, nimeona ni kweli. Watu wawili ambao hawawezi wakakusikilia wivu au kukuhusudu wewe, wazazi, baba na mama. Hawa hawawezi kumhusudu mwanaye, mwana wao, hawawezi. Na mtu mwingine ni mwalimu ambaye alikusomesha. Wazazi wanafurahishwa na maendeleo ya mtoto wao hata kama wapate kitu. Wazazi wanafurahishwa na maendeleo ya watoto wao hata kama wale watoto hawajali, lakini mzazi ananeemeka anapoona mwanae ametulia. Mzazi ni kitu gani waja Mwenyezi Mungu? Hii ni neema kubwa, ni neema kubwa. Yeyote yule ambaye bado amejaliwa kuwa na mzazi mmoja ima wote wawili, basi wainue mkono amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amshukuru Mwenyezi Mungu, bado ana neema, Bado ana neema waja wa Mwenyezi Mungu. Kukosa wazazi wote ama umoja na yule wa mwisho akaondoka, ukabaki hauna wazazi, jua ni pigo kubwa sana kwako. Umebebeshwa mizigo. Lakini tunapokuwa na wazazi, baba au mama, ni kwamba mizigo yetu wao ndo wanaibeba. Mbali ya unyonge ambao tunawapitishia wazazi wetu, lakini wako tayari kubeba mazito yetu kwa faida zetu kwenye migongo yao. Hawa ndio wazazi, viumbe wa maajabu, viumbe wa maajabu, ambaye anachelea kumpiga shida mwanaye. Anaona hapa, nikimpiga shida mwanangu maskini, mwende nitamharibia mpangilio yake, yeye ndo bado ana umri mrefu zaidi yangu, ana vinyinyinya vyake, ana vijukuu vyangu pale, na kwa hivyo nikimpiga shida ya 500 mwende anataka kununulia kalamu. Sikia mzazi, sikia mzazi, haumjali, lakini bado anakuthamini ndani ya mtima wake. Hawa ni watu wa muhimu waja wa Mwenyezi Mungu, mbali ya unyonge tunaopitishia. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhana, Mwenyezi Mungu ambaye aliinua daraja wa wazazi, akalinganisha haki mbili, haki ya wazazi ala ikailinganisha na haki zake. Waqadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu. Mwenyezi Mungu kaamrisha msifanye ibada kumwabudu yoyote yule ila mwenyewe Rabbal Izza wal Jalal. Na nini tena? Na kuwafanyia wema wazazi wawili. Hebu sikilizeni waja wa Mwenyezi Mungu. Na kuwafanyia wema wazazi wawili. Baada ya haki yake Mwenyezi Mungu ameweka wazazi. Hakuna mfano wa mzazi katika ulimwengu. Hakuna mfano wa mzazi katika ulimwengu. Hakuna mfano wa mzazi katika ulimwengu. Hata akiwa ni mtu duni, lakini huyu ni mzazi wako. Hata akiwa ni mtu duni, huyu ni mzazi wako. Mzazi anafurahishwa na kuwa mwanaye ana hali nzuri na kule kumwamkua, basi je, ametosheka na hili jambo. Lakini watu baki, hata mke wako hajatosheka na hilo, lakini mzazi wako yuko radhi, yuko radhi alale na njaa, ashinde na njaa, lakini wewe mwanaye upate chakula. Yuko tayari usiku atumie ila za ujanja ili watoto wasifahamu kwamba mzazi hajala. Anaweleza hapana, mimi nilikuwa kwa jirani pale nimepata kidogo, alhamdulillah. Lakini wangapi ambao tunakula na wazazi wako pale? Wangapi miongoni mwetu? Wangapi wajua Mwenyezi Mungu? Na kwa hivyo wajua Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amekarina, amelinganisha ibada yake na kuwatii wazazi. Nashahidilia kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila mwenyewe Subhana, ambaye alifanya kuwatii wazazi ni sababu kupata mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukuridhia. Utakapotii wazazi, basi jua umepata mapenzi ya Allah na pia Mwenyezi Mungu amekuridhia. Wangapi ambao wamegeuza wazazi kwamba ni ulingo wa makonde wa box, kumpiga mzazi. Kumpiga si lazima ushike ndevu za baba yako, hapana. Unapomtukana na kuonesha dalili ya utovu wa adabu, ni kwamba tayari umeshakokota ndevu zake. Umemshika kikoi baba yako, umeshika jilbabu ya mama yako, wewe wewe wewe. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na pia Mwenyezi Mungu jaala huquqihima sababa fi baghdhihi wa sakhtihi. Na pia kuwakosea wazazi wawili ni sababu miongoni mwa sababu kukabiliwa na ghadhabu za Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu kuchukia. Mwenyezi Mungu kuwa na chuki na wewe. Walimwengu wote wakupongeze, wote wakupongeze, wote wakupongeze. Lakini utakapokuwa umeghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu hauna raha. Hauna raha.
Miongoni mwa vile vinavyomghadhibisha Allah ni mtu kuwakosea wazazi wawili au mmoja wao. Wazazi kwetu ni shani, wazazi kwetu ni kilozi, wazazi kwetu ni maadini ya thamani, ni almasi. Wazazi, wazazi, wazazi ambao hawalali mpaka wahakikishe mwana wao amelala. Wazazi ambao hawako tayari kucheka ikiwa mtoto wao anaumwa. Wazazi. Lakini wangapi ambao tunawathamini wazazi? Wangapi? Wangapi? Na nashahidilia kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja na ni mtumwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. E Mwenyezi Mungu, twakuomba swala zako na salamu na ziada zimwendee mja wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wake na swahaba wake na wale wote watakayefuata mfumo wake mpaka siku ya Kiyama. Waja Mwenyezi Mungu, Uislamu ni dini ya ukweli, dini al-insaf wal-adl wal-kamal. Mfumo wa Uislamu ni mfumo ambao hauna dothari, hauna walakin, ambao ndanimo pamekita uadilifu na ukamilifu wa mazingira na maumbile ya kila kiumbe. Katika Uislamu haya hauwezi kuyapata sehemu zingine. Mwenyezi Mungu, tizameni waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliamrisha wazazi pamoja na mtume wake kwamba wazazi wawape malezi mazuri watoto wao na wawape elimu iliyokuwa nzuri, walinfaq alaihim wa husni riayatahum, kwamba watowe walichokuwa nacho, wawape malezi yaliyokuwa mazuri katika maisha yao. Lakini wazazi wangapi? Wengi si tunafyatua tu kama uyoga, kama uyoga. Lakini wakati wa kumhitaji mtoto unapofika, unasahau kwamba hukumpa malezi. Na wala mtu hajazungumzia kwamba kwa kuwa wazazi wako hawajakupa malezi kwamba usiwatimizie. Hapana, watimizie. Lakini yale malezi yangekuwa ni changamoto, ni hamira ya kuumua yale malezi. Mtoto analelewa barabarani, hakupewa elimu. Mtoto amelelewa kufunzwa maneno ya kimaajabu ajabu. Mtoto amelelewa kusema uongo. Mtoto amelelewa kuwadharau watu. Alafu wewe unataka baada ya wewe kuwa umefikia kwenye umri ili yule mtoto aje kwako akuwe mtoto mzuri, ili hali ya kumpa malezi. Lakini ni kubwa kwa mtoto amheshimu mzazi na amtekelezee haki zake. Uislamu unatuhimiza kuwapa malezi watoto na kuwapa ulinzi uliokuwa imara. Mwanadamu, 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 lau nadhart, kama utatumia busara na hekima ukayatizama yale ambayo wazazi wako waliyokufanyia, baba yako aliyokufanyia, katika kukesha usiku anafikiria. Mara nyingi mzazi anapoingia chumbani halali, mzazi anapoingia chumbani huwa halali, hasa baba huwa halali, huwa halali kabisa. Kuna wengi miongoni mwa wazazi usiku analala masaa mawili ima masaa matatu. Sio kuwa anakosa usingizi, hapana, hapana, usingizi upo, lakini anafikiria kizazi chake, anafikiria kizazi chake. Kuna mtoto ambaye jana kanieleza kwamba hana kalamu, nitaitoa wapi? Mwingine kanieleza hana daftari. Huyu mtoto naona hali yake sio nzuri, inabidi apeleke hospitali. Hawezi kulala mzazi. Huyu ndio mzazi.
Mzazi anapata taabu fi bahth an rizq, kwa kutafuta riziki. Mzazi anapata taabu kutafuta riziki mpaka machozi yanamtoka, anapata shida mpaka anachoka, anasema urongo, anadhalilika mzazi, anaaibika mzazi kwa ajili yako wewe mwanaye, kwa ajili yako wewe mwanaye. Lakini baada ya kuwa umepata, unamwelezaje mzazi? Unamweleza kama unataka nikiri na niamini kwamba wewe ni mzazi wangu, nizee mara ya pili ndio nitaamini kwamba wewe ni mzazi wangu. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kheri zitatoka wapi? Kheri zitatoka wapi? Huyu ni baba. Wakadhalika walidatik, mama naye ndio ana makubwa. Mama ambaye alikubeba miezi 9 ndani ya tumbo lake, 9 ashhuru, miezi 9 ndani ya tumbo lake, unaishi kwa kunyonya damu za hedhi, ndio maisha, ndio chakula. Na ndio maana damu za hedhi huwa hazitoki. Kwa nini? Kwa kuwa kinakuwa ni chakula cha mtoto ambaye yuko tumboni wakati anapokuwa na mimba aghlab. Alafu wewe ambaye uliishi kwa damu ya hedhi ya mama yako wewe, alafu unamdharau mama yako, unamweleza nizae tena safari ya pili, alafu unazungumza mbele ya mke wako wewe, kama unataka na wewe, kama ungechelewa na mimi ningekuzaa. Na kwa hivyo kama unataka, si ndio hivyo hivyo baby, unamweleza mke wako, baby, si kweli anizae mara tena ndio nitaamini kwamba ni mama yangu. Na baby anakueleza naam, kweli baby. Mwanamke huyo anakueleza hivi na unajipiga kwenye kifua kwamba mimi ni kidume. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mama alikuwa halali, alikunyonyesha miaka 2 au na ziada, miaka 2 au na ziada. Kuna kisa, kuna mama ambaye alilea mwanaye miaka 3. Huyu ni mwanaye wa pekee, kwa kuwa Mwenyezi Mungu aliishi na mume wake muda wa miaka 5 hawajapata mimba. Wakapita kwenye matibabu, wakapita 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 wakapita. Mwaka wa 6 Mwenyezi Mungu kawaruzuku kijana. Furaha ya kupata mtoto muulize yule ambaye hakujaliwa uzazi. Furaha ya kupata mwana muulize yule ambaye hajajaliwa kuzaa. Ndio utajua uchungu anaopata. Mama kafurahi. Alipofurahi muda mdogo sana, bado mtoto ananyonya, baba wa mtoto akawa amefariki. Baba wa mtoto akawa amefariki. Huyu mama kamlea, kamnyonyesha mwanaye miaka 3 kwa mapenzi aliyokuwa nayo. Anasema nikimtoa kwenye ziwa anaweza kalia, na akilia mimi ndio nitakayekuwa wa mwanzo kulia. Naam. Kabla wewe haujalia, mama yako mzazi wako ameshalia. Mama kamlea huyu mtoto mpaka ikafikia wakati wa kuoa. Kaoa. Alipooa, ndoa nyingi zinaharibika wakati wa uchumba. Haziharibiki wakati unapoleta mke ndani, hapana. Ndoa zote zilizokuwa na matatizo zinatokana na uchumba mbovu na uchumba mbaya, kuingia katika nyumba zisizofaa. Kuna mtu atakueleza kwamba ni nyumba mbaya, lakini tajaribu. Hauwezi. Mtu mmoja aliwahi kunipa kisa, akanieleza hivi, mtu kuvaa soksi inabadili kucha za vidole vyake. Na kuulizeni, mtu kuvaa soksi inaweza ikabadili kucha za vidole? Kwa kuwa soksi ni nzuri, ni nyeupe, ni rangi fulani, alafu na vidole navyo vitabadilika? Jibu nasema hapana. Ni kwamba vidole vinabaki wapi? Kwenye asili yavyo. Nyumba inapokuwa na matatizo, uchumba unapokuwa wa shida na dhiki, Basi matatizo yake tunayapata hata baada ya kuwa umefishwa, matatizo yanakufuata mpaka kaburini. Kuoa mwanamke mbaya, uchumba mbaya, kuchagua kubaya. Yule kijana alhamdulillah, hali yake la basi bi, hali yake ikawa hamna matatizo kabisa, anapata mgongo figo na nini, iko vizuri. Kamweleza mama, mi naona bora pale nyumbani pana nyumba ambayo ina vyumba viwili kule uwani, wewe utachukua chumba kimoja, alafu na mama yangu mkwe naye nitampa chumba cha pili, ili mkae nasi wanenu tukuleeni kama mlivyotulea. Ilikuwa sio fikra mbaya, lakini kwa kuwa huyu kijana ni mtu ambaye, si kusema kwamba ni kisa kutoka mbali, ni mtu ambaye anayenihusu mimi katika familia. Baadhi ya watu wa familia wakamweleza, bwana, ukimweka mama yako mkwe na mama yako mkawalea kama unavyodai ni fikra nzuri, lakini atakayeanza kufukuzwa pale nyumbani ni mama yako, tena ataondolewa pale kwa taadhira, na kwa hivyo usifanye. Wewe mwache kwenye kaya yake aendelee kukaa kule, kama ni kumsaidia utamsaidia, bado yuko kwenye kaya, kaya ambayo baba yenu alimwacha nayo. Kijana akasisitiza sana katika familia, lakini watu wakajua kwamba patatokea tatizo. Mama mkwe na huyo hawawezi kuelewana. Atakayekuwa na nguvu ni mama yake mkwe, mama yake mzazi atakuwa ni mtu hopeless, ni mtu duni sana. Kwa nini? Ndio mfumo ambao tumeurithi, sio katika Uislamu, lakini mfumo ambao tuko nao. Yule mama kaletwa pale, kapewa chumba, na mama mkwe naye kapewa chumba, wanakaa. Lakini mama wa yule kijana ni mtu wa ibada. Usiku anaamka kusali, anafanya dhikri zake, anafanya tasbihati zake. Yule mama mkwe yeye ni mama wa mjini, na utu uzima wake bado anapaka wanja na ghasia na kila kitu. Je, hivi mnafikiria hao watu wawili hawafanane, wataelewana kweli? Jibu nasema hapana. Hapa pana kazi sasa. Kijana atakuwa na msimamo gani? Yule mama mkwe akakerekwa sana na hili jambo la huyu bi mkubwa kufanya ibada. Akaona atacheza karata ipi? Lakini karata haiko mbali, binti ni binti yake, na almahaba yapo kule kwa yule binti. Yule mama akamweleza binti yake kwamba mimi na wasiwasi na huyu mama yako mkwe, mimi nafikiri ni muangaji huyu, kwa kuwa usiku wa halali, usiku wa halali kabisa, usiku wa halali kabisa, huyu mimi nadhani ni muangaji huyu. Mimi wasipate usingizi kabisa, kila nikilala hivi nasikia kama vile chinamizi kabisa. Mimi nafikiri ni huyu mama yako mkwe huyu, bila hivyo mimi tarudi nyumbani. Tizameni watu wa Mwenyezi Mungu, tayari ameshatega nini? Misile. Grenade ameshaitega pale, Kalashnikov ameshailenga vizuri, na italipuka kweli. Si uchumba wa matatizo, kuchagua kubaya, na mama hana thamani. Yule kijana kafikishwa ripoti kwamba bwana, mama yako tuna wasiwasi kwamba anaweza kuwa ni muwanga. Mama yangu mimi anaweza kuwa ni muwanga, na kwa hivyo hana nafasi hapa kabisa, mimi simtaki kabisa hapa, mimi nachelea hata sija kaambukiza hata wanangu. Sikia, sikia huko, sikia, bomu tayari limeshaanza kuiva. Kwa kuwa grenade ukitaka kuirusha kwanza unachezesha hivi, ikishachemka mle ndio unavugumiza. Tayari simeshavugumizwa, inaanza kuchezeshwa. Yule bi mkubwa mama yake na yule binti tayari ameshaanza kuchezesha ile grenade. Huyu binti yake sasa ndo anataka kufanya nini? Kuvugumiza. Kijana pasina kuchunguza, pasina kufahamu, pasina kujua heshima ya mzazi, kamwita mama yake barazani.
Msikilizeni waja wa Mwenyezi Mungu. Sio kusema kwamba ni kisa, ni historia, ni masuala ya mimi mhusika. Ni mtu katika familia yangu mimi. Kaletwa jioni, kaitwa mama na mama yake mkwe na bebi wake, na yeye kakaa pale, watu wanne, na fimbo iko pembeni, fimbo bakora iko upande. Hebu fikirieni watu wa Mwenyezi Mungu, na kuombeni sana muweze kufikiria haya masuala ya kuhusu mzazi, yale tunayofanyia wazazi wetu. Kakaa kijana, si ndio mwenye nyumba? Mama, mimi nasikitika sana kusikia kuwa we ni mwangaji, haulale usiku na lalo unamwangia mama yangu mkwe. Ah, mwanangu, hivi kweli ni mimi ndo nanieleza au sijasikia vizuri? Hebu kariri tena. Mimi nasikitika kuona kwamba mama yangu umeshakuwa mwangaji, unamwangia mama yangu mkwe. Naam, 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 naam. Mama amekuwa muanga leo. Juzi hakuwa muanga alipokuzaa, na leo amekuwa muanga, anamwangia mama yako mkwe. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Yule mama yake mkwe kwa ila na kujifanya kwamba yeye ndiye aliyekuwa na busara, akamweleza baba, haya maswala yana muda, mbona yana muda mrefu tu eh? Umeyatoa wapi hayo mzee wangu? Umeyatoa wapi? Umeyatoa wapi? Ana muda mrefu. Mimi nilikuwa nimeshavumilia tu, hamna shida. Na hali ndio ambayo amefanya nini? Amempa yule binti grenade aitikise hivi alafu avugumize. Mama akamweleza, mwanangu, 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 mimi nikawa muanga juzi na jana na leo. Kijana kashika fimbo, kaanza kumrarua mzazi wake, ondoka we muanga. Na huku akisimamiwa na mke wake, anasema ni muanga huyu, ndio sababu hali zetu tulipomleta hapa kila kitu kimekuwa paralyze. Mzazi anapigwa fimbo, anapigwa bakora, mzazi anapigwa bakora. Maziwa yaliyokulea wewe unayapiga fimbo, mgongo uliokulea wewe unapiga bakora, mikono iliyoshika kinyesi chako wewe na haja ndogo leo unaipiga bakora. Yule ambaye aliyelia kabla wewe haujalia, yeye ameshalia, unampiga bakora. Yule aliyekuvika chupi leo unavua nguo zake. Yule aliyekubembeleza ulipokuwa unalia leo unamtoa machozi. Yule ambaye alikuthamini wewe, ukitoka barabarani unarudi unalia, anakumbatia kwenye kifua chake, na leo kile kifua ndio kinapigwa fimbo, kwamba mama ni mchawi, ni muanga kweli. Watu wa familia wakapata habari na wakamchukua yule mama mpaka kwenye nyumba mojawapo ya familia. Ikaonekana hapana, inabidi tufanye kikao. Huyu kijana anakoelekea ni pabaya, na huyu mama akimfia katika hali kama hii, basi jueni kwamba ni hasara kubwa. Huyu mtoto hana yote yule wa kumwokoa. Kikaitwa kikao cha familia. Eh bwana, wewe kijana vipi? Na kiburi sana kwamba hapana, mimi niko huru, ile ni nyumba yangu ile, na ule ni mke wangu, na ule ni mama yangu mkwe, lazima mimi nimtetee mke wangu. Jamani mwanetu, hatujakueleza usimtetee, hapana, lakini hiki kitendo ulichokifanya wewe unakifahamu? Hapana, mimi nitaka nimtie adabu. Hivi vijizee hivi viwanga vikubwa, vijizee vijizee vijizee. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Yule aliyekutafunia chakula wewe haujajua kutafuna, anatafuna chakula anakupa wewe mwana. Yule ambaye usiku wa manane kibatare kimezimika, anapapasa, naona unalia, asikilize kama ni haja ndogo ama ni haja kubwa, anatumia ulimi wake, kama ni kinyesi anasikiliza. Mzazi. Lakini unadai kwamba hiki kijize. Naam, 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 naam. Walipokuwa wanajadili katika familia, wakamuuliza mama, hebu tupe kwanza sifa zako vipi usiku? Mtegeni sikio, mtegeni sikio. Hebu tupe sifa zako za usiku, wewe unafanya nini? Akawaeleza, nyinyi nyote mnafahamu nilipokuwa na ndugu yenu tulichelewa kuzaa zaidi ya miaka 5. Tulihangaika hospitali zote zile, waganga wa kienyeji hapa kijijini ili tupate mwana. Hatukuweza kujaliwa. Tukampata shekhe fulani wa kijiji, nyinyi nyote mnamfahamu, shekhe fulani wa kijiji akatueleza, jamani, sasa kwa kuwa dawa zote zimeshindikana, panabaki dawa hii moja, na ni ipi? Ni kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo nakuombeni, ni mke ni mume, mwe mnajaribu usiku kusali kisimamo, Mwenyezi Mungu atakuleteni nusra. Kusali nini? Kisimamo, yani kusali usiku. Yule mama na mumewe wakaanzisha kisimamo cha usiku, wanamlilia Mwenyezi Mungu. Waman yatawakkalu ala Allah fahuwa hasbuhu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Na yote yule anayemtegemea Allah basi asife moyo, asife moyo, asife moyo, asife moyo. Mwenyezi Mungu atamruzuku hata kupita kwenye tundu la shindano pale asipotegemea. Yeye ndo anamiliki kila kitu. Mwenyezi Mungu atakutoshelezeni, ndio anamiliki kila kitu yeye. Wakaanza ibada, wakaanza ibada. Huyu mama anazungumza, sikuingia kwenye damu zangu mimi mara pili, ila nilihisi kwamba nimeshakuwa mjamzito. Naam, huyu ndio Mwenyezi Mungu, waja wa Mwenyezi Mungu, turejee kwake. Nikapata ujauzito. Nilipopata ujauzito mwenyewe nikaweka nadhiri kwamba yeye Mwenyezi Mungu, huyu kiumbe akitoka salama, basi mimi na swala za usiku sintoachana nazo mpaka kufa kwangu. Na kwa hivyo ndio maana kutokea wakati ule naomba Mwenyezi Mungu anipe mtoto, na ndio huyu kijana hapa, sijaacha swala za usiku. Ina maana huyu mama anaendelea kwenye nadhiri aliyoiweka baada ya kuruzukiwa mtoto na zile swala za usiku kwamba sintokatikiza. Kumbe huyu kijana hajue neema ya yeye kupatikana ilikuwa ni sababu za swala za usiku. Mzazi, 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 mzazi. Na kwa hivyo waja Mwenyezi Mungu, mama yuko tayari kujitoa muhanga, mzazi yuko tayari kujitoa muhanga. Wakimuuliza mzazi, tukuue wewe wabaki wanao au tuwe wanao ubaki wewe, utachagua nini? Mzazi atasema bora mimi niondoke, lakini watoto wangu wabaki. Lakini mtoto hawezi, mtoto hawezi, mtoto hawezi kuwa fidaa wa mzazi wake, hawezi. Lakini baba na mama wanaweza. Hawa ni viumbe wa maajabu, hawa ni viumbe wa maajabu ambao hawathamini maisha yao, bali wanathamini maisha ya watoto wao. Huyu ndio mzazi, huyu ndio mzazi ambaye tunaamrishwa kutekeleza amri ya kuwatii na kuwafanyia huduma zote zile. Sio lazima watuombe. Baadhi ya watoto wanakueleza, mbona baba haniombe? Hapana, baba sio wa kuomba wewe, baba sio wa kuomba wewe. Acha ende akaibike adhalike kule, lakini kwako sio wa kuomba. Wewe ni kumfikiria mzazi wako. Waja Mwenyezi Mungu, wazazi hatuwezi kuwalipa. Wazazi hatuna lolote lile tunaloweza kuwalipa, hatuwezi. Anatueleza Rasulul Karimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yajzi waladun walidan illa an yajidahu mamlukan fayashtarihi fayatikahu Kwamba mtoto hawezi kumlipa mzazi wake ila kidogo kidogo sana, kama 1 kwa 1000 au kwa 10,000, kidogo sana. Amkute baba yake au mzazi wake ni mtumwa, ni mtumwa kwa miaka ile, amkute ni mtumwa, alafu amnunue, alafu ampe uhuru, ndio atakuwa amejaribu 1 kwa maelfu. Lakini ya kusema kwamba mimi nimeshakupa sana baba, nimeshakupa sana, hapana. Baba yako hakuwahi kuzungumza ile neno kwamba mwanangu, mbona wewe unakula sana? Mtoto inafikia kumweleza baba yake, wanakaa kwenye meza hivi na mama yao yuko pale, wanamweleza baba yao, wanamshika mkono baba, baba umeshakula sana bwana, umeshakula sana, tuachie na sisi tu. Na mama naye anaunga mkono watoto, wewe ni baba wewe, hauna aibu. Haya yanatokea usiku na mchana. Kuchagua mchumba vibaya ndio majibu yake. Waja Mwenyezi Mungu, mzazi hana thamani. Kusema kwamba mzazi nikimfanyia hivi ndio atakuwa na thamani, hapana. Wewe ukiwa na bilioni 100, basi mzazi ni zaidi ya bilioni 100. Wewe ukiwa na laki, basi mzazi thamani yake kama ndio mtaji wako ni zaidi ya hiyo laki. Ukiwa hauna kitu, basi mzazi ana thamani kwa kuwa uko pamoja naye. Mzazi si mtu wa mzaha, si mtu wa kuchezea, si mtu wa kumfanyia shere, hapana. Waja Mwenyezi Mungu, ikiwa kama mzazi atakulazimisha kumuasi Mwenyezi Mungu, usikubaliane naye, lakini endelea kumtii hata kama ni kafiri. Hata kama una mzazi ambaye ni kafiri, wewe endelea kumtekelezea haki zake. Atakapokuamrisha kinyume na ridha za Allah, usikubaliane naye. Waja Mwenyezi Mungu, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitueleza katika Surat al-Isra aya ya 23, baada audhu billahi minash shaitani rajim, kwamba ameamrisha Allah Mola wako mlezi, mwelede wako mtukufu, muumba wako mruzuku, kahari wako aliyekuwa na nguvu zilizokamilika. Alla taabudu illa iyyahu, huwa usiabudu yoyote yule, usielekeze ibada zako kwa yoyote yule asiyekuwa Allah. Na nini tena ya Allah? Wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili kuwatendea ihsani, wazazi wawili kuwatendea ihsani, kuwatendea mema. Wangapi ambao wanaibisha wazazi wao? Wangapi? Wangapi? Yeye anakula kwenye meza huku na mzazi wake yuko jikoni, baba au mama yuko jikoni ndo analia kule, lakini mama yake mkwe yuko barazani au baba yake mkwe yuko barazani. Waja Mwenyezi Mungu, hii ni hatari ambayo inaikabili jamii. Imma yablughanna indaka alkibar, au watafika kwenye utu uzima, kwenye umri wa miaka mingi, ahaduhuma, mmoja wao, au kilahuma, au wote wawili. Waja Mwenyezi Mungu, mtu ambaye bado ana mzazi, ikiwa ni wote wawili ama umoja, au namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ana assurance, ana garanti. Mwenyezi Mungu hawezi kuteremshia mitihani unapokuwa na wazazi na unawatii wazazi ikachukua muda. Kwa nini? Kwa kuwa wazazi watainua mikono, na Mwenyezi Mungu ameshatuahidi na Mtume ametufunza, yule ambaye wazazi wake watainua mikono kwa Allah, basi watashusha mikono na jibu linatokea. Watashusha mikono na majibu yanakuja. Tena majibu ya positive, hapana ya negative, hapana majibu asi, majibu chanya yanakuja, majibu chanya. Sababu ya wazazi. Unapokuwa umekosa wazazi wote, wa mwisho wanapoondoka, wanatueleza kwamba hutoka sauti kwa Allah inayesema, Ibn Adam mata alladhi kunna nukrimuka liajlihi fa'mal salihan nukrimuka liajliha, kwamba ameondoka Ikiwa ni baba, ikiwa ni mama wa mwisho, ameondoka yule ambaye tulikuwa tunakutukuza kwa ajili yao. Tulikuwa tunachelewa kuteremsha mitihani kwa ajili yao. Kwa ajili yao baba na mama. Wanapoingia chumbani wanalia, Mwenyezi Mungu, mtu watoto wetu ni amri kadha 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 kadha, ya Allah ya Allah. Mwenyezi Mungu yale machozi yao hayaende bure. Lakini sasa ameondoka yule ambaye tulikuwa tunaukirimu kwa ajili yao, na kwa hivyo faamali swaliha, tenda vitendo vyema, tutakukirimu kwa ajili ya vitendo vyako. Yaani sasa utabeba mzigo wako mwenyewe. Wazazi, wazazi, ikiwa kama patakuwa pamesalia umoja au wote wawili, usiwaeleze maneno ufin. Ufin, wanazuoni wametafsiri hii maana pana sana. Ufin, Imam Taimi anatafsiri nyaraka nyingi sana, zaidi hata nyaraka 100. Ufin, neno la ufin. Ufin, baadhi ya wanazuoni wanasema ufin ni kuzungumza kaneno kadogo ka kumkejeli mzazi wako. Wengine wanasema ufin ni wakati baba yako amejifanyia haja kubwa ama haja ndogo, ile harufu wewe ukaziwia, wanasema ndio ufin. Kuziwia tu wanasema ndio ufin. Sasa kumpiga makonde, una mapesa kwenda kwa mganga, unasema hapana, huyu mzee ameshakuwa ni siku za kufa huyu, kwa kuwa unamkadiria kifo. Ufin, wengine wanasema ni kumweleza babako, kumweleza mzazi wako, Wengine wanatafsiri kwamba ndio ufin, yaani kakosa ambako unakoona kwamba ni duni, basi kale usimfanyie mzazi, wala usieleze maneno ya kuwachukiza, bali ueleze maneno yaliyokuwa mazuri. Na teremka mbele ya wazazi, teremka, jishushe, jidunishe mbele ya wazazi wako. Hapana kwenda mbele ya mzazi wako hata kama umemiliki mabilioni ya mapesa. Hapana, hapana, hapana. Calm down, jishushe. Baba, ulikuwa na nini? Naam, naam. Palikuwa shida gani? Mama, ulikuwa na shida na mimi? Maana nataka kutoka nitarudi nimechelewa, na kwa hivyo kama kuna lolote lile unalotaka nikufanyie, basi nieleze nikutekelezee. Wangapi ambao wanakutana wazazi wao asubuhi, hata kumwamkia hamwamkii. Hata kumwambia salamu alaikum, baba umeamkaje? Habari za siku, vipi usingizi? Mama vipi hali? Vipi habari za mwenzio kule, mpenzi wako? Mnafanya mizaha. Utafanya mizaha wakati unamtukana? Kujishusha. Kujishusha mbele ya wazazi. Hapana kusimama mbele ya mzazi, baba unasemaje sasa? Ala. Wengine wanamueleza basi nenda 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 nenda, ondoka. Lakini sasa baadhi ya wazazi nao wamekuwa ni wa maajabu. Ikiwa kama mtoto anampa zile shilingi mbili mbili tatu tatu, basi anapiga mafuti. Hapana, yule ni mwanao. Kama hakukupa, ulimlea, na ulipomlea alikuwa hajapata kitu. Sasa yule Mwenyezi Mungu hayupo. Hayupo. Mtoto anakueleza, nataka mpaka aje nitake msamaha. Baba yako akutake msamaha, na kweli wanakwenda. Mnawasumbua mashekhi wetu kina Sheikh Hamisi, bana, wewe ukanitakia msamaha kwa kijana wangu. Unawapa shida bure tu. Kwa nini? Ulipomlea wewe alikuwa na chochote? Ulipomlipia karo ya shule alikuwa na chochote? Kwa nini kudhalilika? Mwachie Mwenyezi Mungu. Ar-Razzaq ni Allah. Kujishusha. Na kama mtoto hataki kujishusha, lazima wazazi tusiwe maduyufu. Mara nyingi sisi tunatafsiri neno la uduyufu kama mke wake yule bwana ni duyufu, na wewe naye kwa watoto wako. Tusemeje? Tusemeje? Watoto zako si wauza mikhadarati, lakini si ndio wanatupa pesa za kwenda hija? Wengine ambao wako Ulaya kule kazi yao si michezo hii ya ngono, so wanaagiza mapesa, tunaneemeka kwayo. Kwa yule mwanangu bado angali mdogo, alikuwa na busara na akili ya kucheza mchezo ya sex, anauza mikhadarati, ndo akili hizo.
Naona jinadi. Sisi ndio wenyewe watoto zetu wako Ulaya, wanafanya kazi gani? Wewe na yeye mtaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu kujishusha kwa utulivu. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. E Mwenyezi Mungu, warehemu wazazi wangu kama alivyonilea bado ni mdogo. Na sisi tudumishe hii dua ya kuombea wazazi wetu. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri kama alivyotulea bado tungali wadogo. Albiru la yubla wa dhambi la yunsa wa dayani la yamutu imal ma shita kama tadinu tudan. Alhamdulillah, alhamdulillah wahid alqahar alhannan almannan, wa nashhadu an la ilaha illa huwa waliyu salihin, wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi, warda Allahumma ala khulafa arba Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa jami' Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami' ashab rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tunakuomba watukuze wazazi wetu. Ya Allah, watukuze wazazi wetu. Ya Allah, watukuze wazazi wetu na wafanyie rehma ya Rabbal Alamin. E Mwenyezi Mungu, wale ambao wameshatangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu wasamee madhambi yao ya Rabbal Alamin. E Mwenyezi Mungu wafutie madhambi yao ya Rabbal Alamin. Na wale waliokengeuka, e Mwenyezi Mungu wasamee ya Rabbal Alamin. E Mwenyezi Mungu, ukiwasamee wazazi wetu hautapungukiwa na chochote katika ufalme wako. Na ukiwaadhibu ya Allah hautaongezewa na chochote, hautaongezeka chochote kile katika ufalme wako. Wewe ni wa mwanzo na wewe ndio wa mwisho. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba tuna mapenzi kwa wazazi wetu. E Mwenyezi Mungu, warehemu wazazi wetu kama walivyotulea bado tungali vitoto vidogo. E Mwenyezi Mungu, warehemu wazazi wetu. Ya Allah, warehemu wazazi wote wale wa Kiislamu, wale waliokuwa hai na wale ambao wameshatangulia. E Mwenyezi Mungu, ongoza kizazi chetu. E Mwenyezi Mungu, ongoza watoto wetu. E Mwenyezi Mungu, tupe riziki zilizokuwa nzuri pia za halali ya Rabbal Alamin. E Mwenyezi Mungu, tuepushe na kuwadhalilisha wazazi wetu. Ya Allah, tuepushe na kuwadhalilisha wazazi wetu. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba ateremshe baraka katika nyumba yote ile ambayo pana mzazi wa Kiislamu. E Mwenyezi Mungu, teremsha baraka katika nyumba ambayo ndanimo pana mzazi wa Kiislamu. E Mwenyezi Mungu, na watoto wetu ya Rabbal Alamin, uepushe na misukosuko, wape wake wema, wape kizazi cha kheri, wape kizazi cha shani, wape wake ambao ni wacha Mungu, wape afya zilizokuwa nzuri, waruzuku watoto wetu riziki za halali ya Rabbal Alamin. Ya Allah, usitughadhibikie wala usighadhibikie kizazi chetu ya Allah. E Mwenyezi Mungu, na wazazi wetu ya Allah waweke mahala pema ya Rabbal Alamin, waweke miongoni mwa wafuasi wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mitume wote wakielekea peponi ya Rabbal Alamin. E Mwenyezi Mungu, wape wazazi wetu pepo ya hali ya juu ya Allah, waruzuku wazazi wetu Firdaus nuzula. E Mwenyezi Mungu, waruzuku wazazi wetu pepo ya juu ya Rabbal Alamin. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, wasamee wazazi wetu. Wa sallallahu ala rasulika Muhammad. Aqimus sala.